Mtazamaji wa Global TV, kama kawaida tupo mtaani na kiwa kikubwa zaidi kuweza kufahamu kuelekea mtanange wapo kesho kati ya Tanzania dhidi ya Cape Verde. Kumbuka timu ya taifa ya Tanzania inashika nafasi ya mwisho kabisa katika kundi L ikiwa inasambamba kabisa na pointi sawa na Lesotho, ikiwa ni mtanange ambao uliochezwa juzi tu na Cape Verde tukapigwa kipigo cha goli 3-0. Na hapa nipo na moja kati ya wafanyabiashara atazungumza kidogo kuelekea mtanange huu hapo kesho, Tanzania dhidi ya Cape Verde. Kuna imani yoyote kwa Tanzania kuweza kufuzu kuelekea mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kufanyika kule nchini Kameruni? Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abigoldi.
Unaitwa Abigoldi.
Abigoldi.
Wewe ni mshabiki wa mpira?
Ya, mimi nafuatilia mpira japo sio sana.
Tumeona juzi tumeweza kupoteza mchezo dhidi ya Cape Verde wakiwa kwao kule na tumepigwa kipigo cha goli 3. Kesho mchezo huu unakuwa ni mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa. Kuna imani yoyote ya timu yetu ya taifa kufuzu?
Imani ipo kwa sababu wale jamaa kipindi cha mwanzo, kama nakumbuka kipindi alikuwa kocha Maximo, tulienda kule na tukashinda goli 5, wakaja huku tukapiga 4-1. Kwa hiyo kama timu ya taifa imejipanga vizuri, tunaweza tukashinda na tukafuzu.
Ni kitu gani ambacho kinachokupa wewe kujiamini zaidi katika kuweza kufuzu, ikiwa tumeona wenzetu walikuwa wako vizuri zaidi kuliko sisi, afu then walikuwa ni kwao? Je, hapa nyumbani tunaweza tukatoka?
Sasa hivi mpira wa Tanzania sasa hivi yani kwamba umeendelea, tuna wachezaji wakubwa kama kina Msuva, SAMATTA wanacheza mpira wa nje. Kwa hiyo wakijipanga vizuri, wakacheza kwa kuelewana vizuri nini, tunafuzu tu fresh na tunatoka na matokeo mazuri. Mbona
Katika kundi letu tuna Uganda, tuna Lesotho na tuna Cape Verde, ambayo sasa tunaingia katika raundi ya pili ya kuweza kujiwekea uhakika wa kwenda kufuzu. Bado kuna mechi ya Uganda, bado kuna mechi dhidi ya Lesotho. Hawa wote tunaweza tukavuka kweli?
imani kikubwa, tunavuka tu.
Kwa kikosi gani ambacho unachoweza ukafikiri kwamba tunaweza tukatoka nacho siku hiyo ya kesho?
Ni kwamba kocha angalie wachezaji wazuri ambao wanafanya vizuri katika mazoezi. Asiangalie kwa sababu yani kwamba asiangalie jina la mtu. Yani angalie kwamba wachezaji wazuri, sababu sasa hivi kuna hata vijana, akiwapa nafasi vijana wanaweza kufanya vizuri na tukashinda.
Na mtazamaji wa Global TV, bado tupo mtaani na hapa nipo Makumbusho, na kikubwa zaidi ni kuelekea mtanange dhidi ya Cape Verde, Tanzania dhidi ya Cape Verde ambao utapigwa na katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Shukrani zangu kutoka Vodacom wakiwa wanakuletea simu janja kabisa ambazo zitakusaidia wewe kuendelea kumfurahisha ndugu yako, jamaa yako, kipenzi chako, hata wewe mwenyewe kuendelea kufurahi ukiwa na Vodacom simu janja. Hizi ni Itel Gado kwa kiasi cha shilingi 95,000 tu, lakini bila kusahau Tecno Fire kwa kiasi cha shilingi 195,000, kuendelea kuperuzi kupitia mitandao mbalimbali kama vile Facebook, Twitter, Instagram, hata pia YouTube. Nipo na moja kati ya wananchi hapa na watazungumza na Mtanzania. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas Mkumba.
Kesho Tanzania dhidi ya Cape Verde, uwanja wa Taifa. Matokeo yanaonyesha tayari tushapigwa goli 3 dhidi ya Cape Verde. Tunaelekea katika mchezo wa marudiano. Nafasi yetu ipoje katika nchi yetu na wanakuja kucheza hapa?
Nafasi ni ndogo, lakini kinachotakiwa tuweke heshima japo tupate hata nafasi ya pili ya tatu. Sio kwamba mpaka kila mwaka tuburuze mkia katika kundi. Nafasi yetu ni ndogo kwa kweli, lakini tunahitaji ushindi ili tuweke heshima hata kama tunatolewa.
Na kikosi ambacho tulichopo nacho cha timu ya taifa kimesheheni wachezaji wengi sana wanaocheza nje. Unadhani wingi wa wachezaji ambao wanachezea mataifa ya nje, ubora wa kocha ambaye tayari anazifahamu mataifa mengi sana na ameshakwisha kucheza timu ya taifa, amekwisha kucheza timu mbalimbali pia za barani Ulaya, unadhani kwamba inaweza kawa ni kigezo cha sisi kuweza kufuzu?
Yaani hapa labda mimi nadhani mechi ya kwanza mabeki ndo walituangusha. Wale mabeki ambao tunawategemea ni wazawa, naona kwamba kocha pale alikosea kupanga ile list ya pale nyuma pale. Wale mabeki ndio ilikuwa tatizo, so katikati wala kule mbele.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilichoonekana kwamba kinazidi kupwaya ukiachana na mabeki katika ule mchezo?
Mimi nadhani labda ni sehemu ya nyuma tu, kwa sababu mpira mimi mwenyewe niliushuhudia, niliuangalia. Nyuma ndo kulipwa zaidi, lakini mbele kidogo kuna katikati kidogo kama walikuwa wanafanya vizuri.
Nafasi yetu hapo kesho inakuwaje?
Nafasi yetu nina imani kwamba kesho tunaweza tukashinda ili tuweke heshima kwa sababu tuko nyumbani.
Na wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kwenda uwanjani kuanza kutazama mchezo huu?
Nategemea kwamba kesho nitoe dewaka kazi zangu kutokana na kiingilio kiko kichini kidogo. Nataka nikawaone vijana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Global TV, hao ni moja baadhi kati ya watu ambao wanaendelea kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na mtanange ambao utakaopigwa hapo kesho kati ya Tanzania dhidi ya Cape Verde. Makumbusho jijini Dar es Salaam, nikiwa nakusogezea yale yote yanayojiri na yote yanayofahamika katika michezo mbalimbali, na kikubwa kabisa Tanzania ipo katika kundi L ikiwa inashika nafasi ya 4, ikiwa inashika nafasi ya kwanza ni timu ya Uganda, nafasi ya pili Cape Verde, nafasi ya tatu inashikwa na Lesotho na nafasi ya 4 inashikwa na Watanzania sisi wenyewe. Na Lakini kumbuka Vodacom ndo mpango mzima, simu janja kutoka Vodacom ambazo ni Tecnofire kwa kiasi cha shilingi 195,000, lakini bila kusahau Itel Gado kwa kiasi cha shilingi 95,000 tu. Mfurahishe ndugu yako, jamaa na rafiki, au wewe mwenyewe endelea kujifurahisha zaidi kwa kupitia simu janja hizi kutoka Vodacom. Vodacom chabo za nini? Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari.
Naelewa maana kesho kutakuwa na mechi ya kufuzu AFCON Stars na Cape Verde.
Tumefungwa mchezo wa kwanza wa awali dhidi ya Cape Verde kwa mabao 3-0. Vipi hapo kesho, kuna uhakika wowote wa kuweza kupenya katika matokeo haya katika uwanja wa Taifa?
Tunaweza kupenya katika matokeo ya kesho.
Katika matokeo ya kesho kwa kigezo kipi labda
Anasema kama kocha akiandaa vizuri timu unaweza tukashinda.
unaweza kashinda? Unadhani kwamba kuelekea AFCON inaweza kawa ni rahisi kutokana na timu ambayo kundi ambalo tuliweza kuwekwa ni kundi L, ambapo tunaona kuna baadhi ya timu mbalimbali ambazo tayari moja Uganda kashajihakikishia nafasi ya kuelekea akiwa ameshinda michezo miwili, mmoja amedraw akiwa hajapoteza, akiwa anafuatia na Cape Verde tayari kashapoteza mchezo mmoja, kashinda mmoja, ka draw. Sisi na Lesotho tunalingana, kuna nafasi yoyote?
Tunayo nafasi lakini tukijiandaa bwana. Tukijiandaa kama vizuri tunaweza tukapata nafasi kutokana na mashabiki wa wengi, lakini nashangaa timu yetu ya taifa mashabiki wanakuwa wachache sana.
Mambo vipi?
Shwari.
Kesho tunacheza dhidi ya Cape Verde katika uwanja wetu wa Taifa. Na wewe utakuwepo uwanjani?
Nitakuwepo kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania, au sio bana? Kutokana na uzalendo nitakuwepo, lakini na imani kwa matokeo tuonyeshwa juzi kati kupata kia ushindi ni vigumu.
Kwa nini unaendelea unaonekana umekata tamaa mapema ikiwa bado hata raundi hii ndo kwanza inaanza raundi ya pili ya kuweza kutafuta tiketi?
Unajua nini? Dalili ya mvua ni mawingu, au sio bana? Mawingu yashaanza kuonyesha, lazima mvua inyeshe. Unajua?
Lakini tuna wachezaji ambao wanaonekana kuwa na udhaifu mkubwa sana ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo. Huoni kwamba wao walitamba kwa sababu walikuwa hapo nyumbani?
Asilimia kubwa tulionao wapewe nafasi. Umeelewa? Kama angepewa nafasi tulionao tungefanya vizuri, kwa sababu mtu kama ajibu sio kumwacha, hata kama kafanya, yani mtoto ni wako, au sio bana? Hata kifanya makosa vyovyote huwezi kumwacha, au sio bana? Waswahili wanasemaje? Mtoto akikata akinyea mkono huwezi ukata, lazima uchukue kitambaa ufute.
Kwa hiyo unajihakikishia nafasi ya kufuzu kuelekea Kameruni au vipi?
Kwa taifa letu vigumu.
Kwa sababu gani?
Washatuonyesha dalili.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni moja kati ya watu ambao wanaonesha kuwa na imani kwa wamekata tamaa na timu ya taifa. Lakini kikubwa zaidi nitoe shukrani zangu kutoka kwa Vodacom wakiwa nakupa simu janja kabisa ambazo ni Tecnofire kwa kiasi cha shilingi 95,000, lakini bila kusahau Tecnofire kwa kiasi cha shilingi 195,000, Itel Gado kwa kiasi cha shilingi 95,000. Mnunulie ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako ili aendelee kuperuzi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa kuweza kutazama video mbalimbali kupitia simu hizo janja kutoka Vodacom. Vodacom chabo za nini? Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Na mtazamaji, nipo na Asha Kabuga nyuma ya kamera, naitwa Aaron Felix. Bila kusahau hapa tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali kuelekea mtanange wa hapo kesho kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Cape Verde katika kundi L. Je, kuna uhakika wowote wa kuweza kutoka katika kundi hili kuelekea kule nchini Kameruni majira kama ya mwezi wa 6 hivi, tukiwa tunaweza kuangalia timu yetu ya taifa kupitia kule nchini, kupitia runinga zetu kwa kuiona timu yetu ya taifa ikiwa imefuzu. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Unadhani umetazama mchezo uliopita dhidi ya Tanzania na Cape Verde?
Ndio nimetazama.
Uliutazama vizuri kabisa.
Ndio.
Unadhani timu yetu ilishindwa nini kuweza kupata matokeo yakiwa nyumbani hata yale ya draw?
Unajua kana ile mechi tuliingia kwa kujiamini sana. Alafu hata hivyo kocha kile kikosi alikipanga sicho. Lakini safari hii kwa kweli tunacheza nyumbani, mimi na uhakika kwa kushinda kabisa 100%
Kwa nini unasema kikosi ambacho ulichokipanga sicho, ambacho tunaona kikosi kiliweza kusheheni baadhi ya wachezaji wengi ambao wanacheza soka la kulipwa nje?
Sasa alipanga mabeki watano nyuma, viungo anaweka wawili. Uone kama hiyo imetukosti. Yaani kwa kweli imetukosti, lakini hii mechi ijayo naamini kabisa tutashinda. Yaani hatua ya kufuzu kwenda AFCON Cameroon tunayo kabisa yani.
Lakini si ndo mfumo wa mwalimu ambao yeye mwenyewe ameamua kuweza kuutengeneza na kuupanga akijiamini kwamba anaenda kuchukua matokeo, hata kama si matokeo ya aina yoyote, yawe matokeo ya draw au ya kushinda, lakini yametokea yale. Huoni kwamba ni mfumo wa mwalimu ambao mwenyewe ameamua kuweza kutengeneza?
Sawa ni mfumo, lakini hata yule Morocco naye kakosea kwa sababu hata Morocco naye wachezaji wanawajua wengi wazuri, lakini nashangaa siku hiyo alikaa kimya hata kumshauri mwenzake hajamshauri, lakini mimi naamini kabisa mechi ijayo tunashinda.
Tunashinda. Uhakika kwenda Kameruni huko.
Upo 100%.
Ukiambiwa uanze kupanga kikosi chako sasa kinachotakiwa kianze kesho, unaweza kupanga wachezaji wa aina gani?
Mimi napanga namba 1 Manula, namba 2 Kapombe, 3 Gadieli, 4 pale anapiga Nyoni, 5 hiyo ndani.
6 kama Mkude yupo sijui, anapiga Mkude 6, 7 anapiga Msuva, 8 pale tunamweka Bidimao, 9 tunamweka BOCCO.
Inatosha, umetisha sana. Lakini unatumia simu janja kutoka Vodacom?
Ndio natumia.
Unatumia? Ushamnunulia rafiki yako mwenyewe, ushaamua kujipongeza kutoka simu janja kutoka Vodacom?
Hapana, ni mimi mwenyewe nimejipongeza kutoka Vodacom.
Sawa sawa. Haya bwana, hao ni moja kati ya Watanzania wakiendelea bado kutoa maoni yao kuelekea mtanange wa hapo kesho kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Cape Verde, na kikubwa zaidi ni kuiombea timu yetu dua ili kesho tuweze kupata matokeo ya pointi 3 ambayo yatatusaidia sisi kuendelea kujihakikishia nafasi ya kufuzu kuelekea kule nchini Kameruni. Lakini bila kusahau Vodacom wakiwa wanakuletea simu janja kabisa ambazo ni Itel Gado kwa kiasi cha shilingi 95,000, Tecnofire kwa kiasi cha shilingi 195,000 tu, kwa kuweza kutazama video mbalimbali kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii, kuperuzi na ndugu na jamaa na rafiki, kumpigia ndugu yako, unaweza kujinunulia wewe mwenyewe ukajipongeza au kuendelea kujipongeza kupitia mitandao tofauti kama vile Facebook, Twitter, Instagram na hata pia bila kusahau YouTube kwa kuweza kutazama video zote. Naitwa Aaron Felix, nyuma ya kamera nipo na Asha kuweza kusogeza haya yote yanayojiri katika mitaa hii ya makumbusho. Na mtazamaji wa Global TV, bado tunakusogezea yale yote kuelekea mtanange hapo kesho kati ya timu yetu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Cape Verde. Kumbuka timu yetu ya taifa ikiwa inashikilia mkia pale dhidi ya Lesotho, ikiwa timu zote hizi mbili zina pointi 2 zikiwa zimepoteza mchezo mmoja mmoja, na sisi tumepoteza mchezo dhidi ya Cape Verde ambao walikuwa wanacheza kule kwao na tukakubali kipigo cha goli 3-0 katika uwanja wao. Kesho sasa katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Nipo na moja kati ya wadau hapa wa michezo. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Bwana, kwanza kesho uhakika kwanza taifa
Lazima lazima.
lazima. We chuga nini?
Mimi Sugar boy baba.
Chuga boy.
Ya janja.
Unafuatilia mpira kweli?
Mpira lazima nifuatilie sana sana.
Kimakini kabisa. Sema kwamba chuga wengi sana wanakuwa ni watu wa hip hop.
Ndio, ila kwa sababu na mazingira niliokuwa nao na Dar es Salaam nini, nikoja kupenda mpira mbeleni.
Kesho sasa tunacheza dhidi ya Cape Verde, mchezo ambao utakuwa wa marudiano kutafuta tiketi ya kufuzu kwenda kule nchini Kameruni kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Matokeo yanaonekana ya kipindi cha kwanza ya raundi ya kwanza ambayo tulienda kucheza dhidi ya Cape Verde tukapigwa goli 3. Je, kesho tunaweza tukatoka na matokeo yote?
Kiuhakika mimi ninavyojua kweli tunaweza kutoka na nina imani. Kwa sababu mimi kwanza cha kwanza mimi kuanzia nilivyoamka kwanza. Mimi cha kwanza ni nauli ya kwanza nimeweka kwa ajili ya uwanjani. Alafu kingine cha pili nikapiga hesabu nimeona yani lazima ushindi tuchukue.
Kwa sababu gani naamini kwamba mshindi lazima tuchukue? Kwa sababu tuliona wenzetu walicheza kwa performance iliyokuwa juu sana.
Lazima tuchukue kwa sababu jinsi tulivyojipanga tupo imara na tumejipanga ipasavyo. Unajua ukiwa kitu na imani lazima ukichukue. Usipokuwa na imani huwezi kukichukua.
Kwa hiyo nafasi ya kufuzu kwetu inakuwa kwa upande gani?
Nafasi ya kufuzu kwetu lazima itakuwepo. Kwa
Na tunaona kwenye kundi hili Uganda ndio anashikilia group kundi akiwa na pointi 7, anafuatiwa na Cape Verde mwenye pointi zake 4, alikadhalika anafuatiwa na Lesotho na Tanzania ambao wakiwa na pointi zote 2 sawa. Na nafasi ambayo wengi wanaoitarajia na maombi makubwa sana ni sisi kufuzu. Bado hatujacheza na Uganda katika raundi hii ya pili la wana Lesotho, bado hatujacheza nao. Unadhani tunapoweza kukutana nao tunaweza tukakutana nao katika kikosi gani labda?
kwa mimi bado kwa sababu matokeo bado hayajatoka vizuri, naweza tuje yani kwa Mungu ndo anajua. Kwa hiyo tukiangalia mchezo unavyoenda na unajua mpira unadunda. Kwa hiyo siwezi kujua itaanguka pa, lakini kwa mimi kwa imani yangu najua mzigo lazima tunauchukua au katai mwanangu.
Kuna watazamaji sasa hivi wanakutazama kupitia Global TV ambao nao ni uhakika kesho kuwepo uwanjani na wengine wameshakata tamaa, unataka kuwaambiaje hapo kesho?
Mashabiki wenzangu kama mimi, naombeni msikate tamaa. Ili lazima tushinde na nina imani na kabisa, kwa sababu kitu ambacho nimekitabiria mimi nasema kweli lazima tushinde na ni kweli tutashinda.
Haya bwana mtazamaji wa Global TV, huyo ni Emmanuel Elbariki akiwa anatiririka, akiwa anajihakikishia kabisa kwamba kesho pointi 3 ni lazima. Kwa hiyo na sisi, hata mimi mwenyewe na imani kabisa kesho pointi 3 ni lazima. Kikubwa zaidi na wewe mwenyewe uweze kuwepo pale katika dimba la uwanja wa Taifa. Shukrani pia kwa Vodacom ambao wananifanya niendelee kusogea katika kiunga hiki cha makumbusho jijini Dar es Salaam, kwa kuletea simu janja kabisa Tecnofire kwa kiasi cha shilingi 195,000, lakini bila kusahau Itel Gado ambayo unaipata kwa kiasi cha shilingi 95,000.
Tu kwa kuendelea kuperuzi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na bila hata kusahau YouTube kwa kuweza kutazama video mbalimbali. WhatsApp nayo unaipata kupitia simu hizi janja kabisa. Je, umeshaanza kumnunulia hata rafiki yako hata ndugu yako? Bwana, umemnunulia mtoto simu yote janja kutoka Vodacom?
Mimi kusema la kweli mtandao wa kwanza ninaotumia napenda Vodacom.
Napenda Vodacom.
Kuanzia Chuga, Vodacom. Kwa sababu
Haya bwana, Chuga Boy anakuambia kuanzia Chuga anatumia Vodacom. Naitwa Aaron Felix, niko nakusogezea hayo yote kupitia hapa hapa Makumbusho.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Je, wajua maelfu ya viwanda na biashara vimeanzishwa mwaka huu? Je, wajua vijana wengi walio na sifa stahiki wamepata ajira? Ni zamu yako sasa. Jiunge na kozi ya ICDL uwe na uhakika wa ajira. ICDL ni kifupi cha maneno International Computer Driving License. Inapima uelewa wa mhusika katika masuala ya tehama na kufanya utambulike duniani kote. Kwa kupitia ICDL, kazi inarahisishwa, muda wa gharama na uzalishaji vinapungua. Kozi nyingine muhimu kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kazi ni TALI, Professional Development, Kiingereza na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718385424 au tovuti yetu www.pctl.co.tz au barua pepe courses@pctl.co.tz.